Tangu Yanga na Simba zilipoanza kucheza mechi zao za mashindano ndani ya uwanja wa KMC Complex, hakuna hata mmoja aliyewahi kuonja raza ya kupoteza mechi uwanjani hapo, tofauti na wenyeji KMC ambao tayari wameshapigika mara tatu katika mechi 10 walizocheza hapo. Yanga imecheza mechi 6 katika uwanja huo ambapo 5 ni za ligi kuu na imeshinda zote, huku moja ikiwa ni ya kombe la shirikisho la TFF, nayo imeweza kushinda mechi hiyo. Simba imecheza mechi 9 ambazo 8 ni za ligi kuu ambazo imeshinda 7 na kutoka sare 1 na moja ni ya kombe la shirikisho la TFF ambayo imeshinda. KMC wenyeji wao wamecheza mechi 10 za ligi wakishinda 5, sare 2 na kupoteza 3, na wamecheza mechi moja ya kombe la shirikisho la CRDB na wamepata ushindi. Katika hali ya kushangaza, Yanga na Simba zote zimefunga idadi sawa ya mabao katika mechi za ligi kuu ambazo imeshinda kwenye uwanja wa KMC Complex, kila mmoja akiwa na mabao 22. Yanga imefunga mabao 22 katika mechi zake 5 ikiwa na wastani wa mabao 4 katika mchezo, na Simba imefunga mabao 22 katika mechi 8 ikiwa ni wastani wa mabao 2 kwa kila mechi. Katika kombe la shirikisho la CRDB, Yanga imecheza mechi moja na kufunga mabao 5 huku Simba ikifunga mabao 6. Wenyeji KMC wao katika mechi 10 za ligi kuu walizocheza kwenye uwanja wao wa KMC Complex wamefunga mabao 8 ikiwa ni wastani wa bao 0 kwa kila mechi. KMC katika kombe la shirikisho la CRDB wamecheza mechi moja na wamefunga mabao 5. Yanga katika mechi 6 ilizocheza kwenye uwanja wa KMC Complex imeruhusu nyavu zake kutikiswa mara 3 ikiwa ni wastani wa bao 0 kwa kila mchezo. Simba katika mechi zake 9 ilizocheza katika uwanja wa KMC Complex imeruhusu nyavu zake kutikiswa mara 2 ikiwa ni wastani wa mabao 0 kwa kila mchezo. KMC ukuta wake unaonekana kuvuja sana katika uwanja wa KMC Complex, kwani katika mechi 11 za mashindano iliyocheza hapo uwanjani imeruhusu nyavu zake kutikiswa mara 13 ikiwa ni wastani wa bao 1 kwa kila mchezo. Niambie hapo chini kwenye comment kuhusiana na uwanja huu hapa hivi na takwimu zake katika zile timu ambazo zimekuwa zikiutumia kama uwanja wa nyumbani, yani Simba, Yanga pamoja na wenye uwanja wenyewe KMC. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka.